Bismillahi rahmani rahim. Watanzania wenzangu, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yaqulu almaula subhanahu wa ta'ala fi kitabihi almajid, kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Kwanza napenda kwa kweli kutoa hongera kwa Watanzania wote, lakini hususan Waislamu wa Tanzania na Waislamu wa ulimwenguni kwa ujumla, kwa kufikiwa ni mwezi huu mtukufu, mzito, mkubwa, mwezi wa Ramadhani. Napenda kuwapa hongera kwa hilo, na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka za mwezi huu wa Ramadhani ya mwaka huu wa 2021 iwe ni Ramadhani ya mabadiliko, iwe ni Ramadhani ya sisi kubadilika kutoka kwenye mazingira mabaya, tabia mbaya, maadili mabaya, kwenda kwenye maadili mema na kwenda kwenye maadili mazuri. Kama ambavyo katika kuupokea mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, napenda nitoe vile vile hongera na pongezi kubwa kwa Mheshimiwa Rais ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu, kwa kukamata kwake na kwa kukalia kwake kiti hiki cha uongozi wa Jamhuri yetu ya Tanzania. Taban, mwaka huu wa 1442 nitafurahi kama ni mwaka utakuwa mwaka wa mabadiliko. Kwa nini? Kwa sababu malengo makubwa ya funga ya Ramadhani ni kumbadilisha mfungaji. Na katika hili la mabadiliko naomba nigusie nukta tano ambazo naamini nukta hizo kama sisi tunaofunga tutazifuata kwa makini, basi zitatubadilisha. Nukta ya kwanza ni kujua thamani ya mwezi huu tuliokuwa nao. Ukisoma riwaya na hadithi na maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, yote yanaishiria ya kwamba mwezi huu si mwezi wa kawaida. Ayuha nnas innahu qad aqbala ilaykum shahrullah bilbarakati warahmati walmaghfira. Angalia maneno makubwa ya Mtume haya. Mtume anawaambia watu, mwezi huu mliokuwa nao wa Ramadhan ni mwezi wa Mungu. Taban miezi yote ya Mwenyezi Mungu, lakini kwa nini mwezi huu ni wa Mungu? Kwa sababu ya baraka zilizomo, kheri zilizomo, mambo mazito na makubwa yaliyomo katika mwezi huu, si mwezi wa kawaida. Kwa hiyo jambo la kwanza, ili Ramadhani hii ikimalizika itubadilishe, kwanza tutambue thamani ya mwezi huu wa Ramadhani tuliyokuwa nayo, kwamba ni mwezi si wa kawaida. Hilo jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, ningewaomba wafungaji wenzangu, alihtimamu bilibada, kutilia umuhimu ibada. Kama ulikuwa huswali swala tano, basi mwezi huu wa Ramadhani swala tano usiziache. Kama ulikuwa unachelewa kwenda msikitini, mwezi huu usichelewe kuingia msikitini. Kwa hiyo kutilia mkazo ibada. Jambo la tatu ni kujifunza dini. Mwezi wa Ramadhan asli unavyotumiwa huku kwetu mwambao ni mwezi wa kujifunza dini, na ndiyo maana zimejaa darasa za Jalaleni, darasa za fiqhi, darasa za kuelewesha dini. Kwa hiyo moja ya jambo kubwa la kutubadilisha sisi kutoka kwenye hali kwenda kwenye hali nzuri zaidi na maadili mema zaidi, jambo la tatu ni sisi kutilia mkazo darasa zinazotolewa misikitini, tuzihudhurie kwa nguvu kubwa. Lakini jambo la nne ni kujaribu kuiangalia Ramadhani kwamba haiwahusu tu Waislamu, bali Ramadhani imeletwa kwa ajili ya mwanadamu. Na ndiyo maana Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alipowahutubia masahaba aliwaambia, ayuhan nas, enyi watu. Kwa hivyo Ramadhani Iwe ni chachu ya sisi Waislamu kuwasaidia watu pasi na kuwabagua dini zao, rangi zao, jinsia zao, tuwasaidie. Ramadhan iwe ni sababu ya kutia furaha kwenye nyoyo za mayatima. Ramadhani iwe ni sababu ya Idi tunapoioga basi watoto mayatima waoge wakiwa wamevaa nguo nzuri. Ramadhani iwe ni sababu ya kutia furaha kwenye nyumba za wajane. Ramadhani iwe ni sababu ya kutia furaha kwa vijana wanaoishi na watoto wanaoishi na familia zinazoishi kwenye mazingira magumu. Ramadhani iwe ni sababu ya kuwaenzi masikini, mafakiri na watu wote ambao hawajiwezi. Ramadhani mwisho, Ramadhani iwe ni sababu ya kuzidisha upendo kati ya Waislamu wenyewe kwa wenyewe, iwe ni sababu ya kuzidisha upendo kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Ramadhani iwe ni sababu ya mahaba na mawadda kati ya wananchi na viongozi wao. Ramadhani iwe ni sababu ya maelewano na upendo na umoja kati ya Watanzania wote. Ramadhani iwe ni sababu, ikimalizika Ramadhan tunaoga Idi tukiwa ni taifa la watu wanaopendana, wanaoelewana, wanaoshikamana, ambao lao ni jambo moja na wala hawavutani. Mwisho, namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jambo la kwanza atie furaha kwa wale wote ambao wametangulia mbele za haki. Lakini jambo la pili vile vile namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kiongozi wetu wa nchi Mama Samia Suluhu, Mwenyezi Mungu ampe nguvu, ampe taufiki, ampe uwezo, na Mwenyezi Mungu amlinde yeye pamoja na viongozi wenzake na baraza lake na viongozi wote ambao wako madarakani leo. Mungu awape busara zaidi, hekima zaidi, utulivu zaidi, ili waweze kutuvusha pale ambapo tulifikia. Na sisi sote wa Tanzania, Mungu atupe afya njema, tuweze kufunga vizuri, atuondolee aina zote za maradhi na matatizo, na nchi hii azidi kuiendeleza kuwa nchi ya amani, upendo na mshikamano, bali na kisiwa cha amani. Asanteni sana, funga njema na Ramadhani karimu.